Nendeni mkahubiri habari za ufalme wa Mungu. Wahubiri habari za ufalme wa Mungu. Unapohubiri habari za ufalme wa Mungu na watu wanapopokea na kumrudia Mungu, unaendelea kutengeneza makao yako sawasawa kule mbinguni. Sasa nikawa nawatania vijana ambaye haipo kwenye neno la Mungu, lakini nasema unaweza kuokoka kwa miaka 70 alafu ukamaliza au 60 ukamaliza ukuweza kufanya chochote. Wanapenda kutania kwamba wakati huo hata kuinama inaweza ikawa ngumu. Sasa utakimbia na Injili? Sina hakika. Kwa hiyo unapomaliza unaenda mbinguni, ndio. Unaenda kukaa wapi? Makao uliandaa? Hakuna. Anasema Mungu kwa sababu alikupa neema, inawezekana kukawa na kakona mahali pale ni mbinguni, lakini kakona, hakuna makao. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kuambia jambo hili. Kwanza kwenda mbinguni, niende mbinguni basi tu, sio motoni, ni mbinguni, ni mbinguni. Lakini kulingana na neno la Mungu, hata kitabu kile cha Danieli 12:3 nasema ya kwamba kule wale ambao wametenda mema na kuwaongoza watu wengi kwa Yesu watang'ara kama nyota za mbinguni kule mbinguni. Yaani kule kuna tofauti kulingana na kazi ya ufalme ambayo tumeifanya hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu. Kitu cha muhimu kwanza, okay, tusajiliwe, tumpokee Yesu. Halafu sisi tumesajiliwa, tumempokea Yesu, tunza wokovu wako. Kwa nini nimesema wale wana faida ambao hawajaokoka wanaweza wakaokoka? Hasara ya sisi ambao tumeshampokea Yesu ni kwamba tumekionja kipawa cha mbinguni. Sikiliza maneno haya. Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru. Sisi ambao tumepokea wokovu tukakiri, tumepewa nuru. Kweli au uongo? Kama una nuru wewe sema hiyo ujue kama huja. Sisi ambao tumekubali Yesu, tumeokoka, tumepokea nuru. Tumekionja kipawa cha mbinguni. Namba 2. Tumekionja kipawa cha mbinguni kwa kule kuzaliwa na Mungu katika Roho. Tatu, tumefanywa washirika wa Roho Mtakatifu, maana tunampokea Roho Mtakatifu anayetufanya sisi tuwe wana wa Mungu. 4, tumelionja neno zuri la Mungu. Namba 4, tumelionja neno zuri la Mungu kama ambalo tunalisikia sasa hivi, neno zuri la Mungu. Namba 5, na nguvu za zamani zijazo. Mtume Paulo anaandika maneno haya ni karibia miaka 2000 imepita. Anaandika kwa ajili hata ya kwetu sisi. Na nguvu ya zamani zijazo, yani hizi zamani tunazoishi hizi ambazo kulingana na unabii wa maneno ya Mungu haya na yale ambayo tunasema kila siku, ndio zamani zijazo hasa. Ndipo ni wakati ambao tutazungumza huko baadaye, ni wakati ambao Mungu analeta tena neema yake na nguvu yake duniani kupita kiasi ili kukamilisha mambo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi pia tunapo katika wokovu tunaonja nguvu ya zamani zijazo. Yaani tunaonja nguvu ya Mungu tukiwa hapa duniani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivyo vitu vyote tunashiriki. Na niseme tu, ninaamini sisi katika huduma yetu hapa, ninaamini katika maeneo yote hayo matano, kila ambaye amekuja hapa, ambaye Kristo amemweka hapa, anaona, naamini amepokea nuru, ameonja kipawa cha mbinguni, amefanywa mshirika wa Roho Mtakatifu, amelionja neno zuri la Mungu na nguvu za Mungu ameziona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa ni nini shida ya watu wapendwa tuliokaa hapa? Mstari ule wa 6. Ikiwa wataanguka baada ya hayo, yani baada ya kuonja hivyo vitu vyote, ikiwa utaanguka, haiwezekani kufanywa upya tena, hata kama ukitubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri. Na kusema kweli sintahubiri, lakini niseme ni katika maneno ambayo ya kwa muda mrefu ambayo huwa yananiogopesha sana. Ninapojua neno la Mungu lilivyo na nguvu na lisivyobadilika, huwa yananiogopesha sana juu ya watu waliookoka, juu ya kile tunachoita kurudi nyuma. Ukishaokoka yananiogopesha sana, maana umeshaonja hivyo vyote. Ukishaonja hivyo vyote, Biblia inasema ukiacha, unapoondoka haiwezekani tena. Fungua katika neno la Mungu, Injili ile ya Mathayo 12:31. Nilikuwa najaribu kuona Yesu alisema nini. Injili ya Mathayo 12:31. Nasoma neno la Mungu, nasema hivi: kwa sababu hiyo, Yesu anasema, kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu. Kila dhambi aina yote, kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa. Tumefanywa washirika wa nguvu za Mungu, washirika wa Roho Mtakatifu. Umepokea nuru, pokea kipawa kile kizuri kutoka mbinguni. Mahali pale anasema ya kwamba haitawezekana tena hata wakitubu. Yesu anasema ya kwamba dhambi zote, ndio maana anasema kila dhambi inasamehewa, ila anaweka mpaka kwenye dhambi ila kumkufuru Roho Mtakatifu. Maana yake ni nini? Wale ambao wamepokea kipawa cha rohoni, ambao wameokoka, wamemkiri Kristo, wakajua nguvu zake, wakajua siri ya ufalme wa Mungu, halafu wakarudi nyuma, wakaenda kinyume, hao ndio wanaomkufuru Roho Mtakatifu. Na mimi nasema hayo maneno huwa yananisumbua. Wakati fulani niliwaza sana, aje maisha yangu huko nyuma Bwana Yesu inakuwaje? Namshukuru miaka kadhaa iliyopita Mungu akaniambia ulikuwa bado hujapokea hivyo vyote nilivyokuambia hapo. Kwa hiyo ndio maana unasamehewa. Haleluya. Ndio maana nimesema wale wana faida kwa sababu hawajapokea hivyo vyote, wanayo nafasi ya kuzaliwa upya katika roho, ndio wakapokea hivyo. Lakini ukishapokea, ukitoka, haiwezekani tena. Mahali pale anasema kwamba maana unamsulubisha yeye ambaye ameenda msalabani akatufanya tukatoka katika yale ya, kutoka katika hizo dhiki zote, tukapokea hivyo vitu vyote kutoka kwa Mungu. Alafu tunavorudi tena anasema tunamkejeli, ni kama tunampeleka msalabani mara ya pili, tunamfedhei, yani tunamdharau. Nimekuwa hapa nikiwaambia pia tuwe makini sana tunavyosema kuhusu watumishi wa Mungu. Neno zuri la Mungu ni moja ya vipawa vile tunavyovipokea. Ukisema vibaya juu Juu ya mtumishi wa Mungu, kama ana neno, kama ni mtumishi wa Mungu hivyo hivyo naleka, na neno lile amepewa na Mungu, ni vigumu sana kupata msamaha kama umeokoka. Kama hujaokoka sawa, utakuja wakati mwingine, unajua vile vitu vyote kabla hujaokoka unavyomkiri Yesu anavichukua, si ndio? Anavichukua. Haleluya, haleluya. Sasa Mungu anazungumza baada ya hapo, ni vigumu sana. Kwa nini nasema hivyo? Yule binti hapa akasema, jamani, nasema tumrudie Mungu, tusifanye dhambi. Furahia kweli dada mwinjilisti, Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unajua ujumbe wako anasema ni huu unaokuambia. Sisi tuko katika hali ambayo ni hatari sana kama tusipotunza wokovu wetu sana. Maana tumeonja kipawa cha mbinguni, tumekiri Yesu kwamba ni Bwana, tumeona nguvu zake, tumepokea kipawa cha Roho, tumelipokea neno zuri la uzima. Tukirudi ni vigumu sana. Sio vigumu, anasema haiwezekani kusamehewa. Na mimi nasema huwa inanipa wasiwasi ninapojua neno la Mungu lilivyo halibadiliki. Huwa inanipa, hasa ukiona kwamba hivi namna wapendwa wanavyoishi hivi, wanaishi sawa sawa, haya maneno yanayoelea. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tunza sana wokovu wako, uwe makini sana na mambo ya yeye hataki ile neema itoke ndani ya moyo wako. Kwa hiyo tunza, tunza. Ndaeleza namna ambavyo tunapaswa kutunza. Ndio maana.